Chini ya kiwango
Chagamba, huwezi ukatengeneza nafasi zaidi ya 5 kwa Yanga alafu unashindwa kutumia hata moja. Nafikiri wala tuwacheze rafu. Ukija kuangalia wanachezewa kweli rafu, ile ni pressure. Kwa nini Simba wameweza kutuini mapema?
hapa ukubwa.
Ukimwangalia Kante na Conte, baba mmoja mama mmoja.
Kwa nini Miraji?
Wale ni wacheza Gamba, uwanja wa mazoezi, uwanja wa mechi, auongopi.
Utakachokionyesha mazoezi
Wanajua kucheza dabi wale. Wale jamaa wanajua kucheza dabi.
kwa nini?
Ambao tunaenda kufungwa goli ni tukio dogo.
Ndio
Alafu angalia, si tupo watu 6, Yanga wapo watu 3.
kile
Yanga shimo. Sasa kitendo cha kuziba mashimo Pacome lazima kusogelee. Kwa sababu ni mchezaji ambaye Chagamba anajua kupiga pasi za mwisho. Weka huyu anasikilizia kawaka, anamweka huyu anasikilizia kawaka. Yaani bado. Sasa kama tumeshindwa kumfunga Roman, Yanga yake juu. Tumemkosa kumfunga huyu Yanga huyu wa leo.
Aliyekuwepo chini.
Chagamba, hatuna timu tena ya kumfunga Yanga.
Kwa nini Miraji unasema
Kwa sababu aliyopita nayo kipindi cha kwanza, Chagamba, alile tukipita nayo sisi 7.
zige kwa nyingi?
Mimi toka nianze kushangilia mpira nikiwa na akili yangu, sijawahi kushuhudia Yanga tukimfunga mara 4 mfululizo.
Ile vita baina ya Ubaya Ubwela season 2 pamoja na Piga Kichwani bado wanapumua imetamatika pale uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa Young African akipata ushindi wa goli 1-0, goli la Pacome dhidi ya Simba. Lakini nikumbusha kwamba inakuwa ni mara ya 6 mfululizo kwa Simba kuipoteza dabi ama mechi ya watani wa jadi mfululizo kwa matokeo ya kufuatana, nikimaanisha kwamba mechi ya kwanza mpaka ya 6 Simba akiipoteza. Ilikuwa ni vita kati ya kijani na njano dhidi ya nyekundu pamoja na nyeupe. Lakini kumbusha kwamba niko na Miraji mara moja tukija mbele yako kama touchline kuzungumza kile ambacho kimetokea pale Benjamin Mkapa. Kwenye yale ambayo yametokea, sisi tunao moja baada ya jingine kulizungumza mbele yako kama vile ambavyo iko ada yetu, na nikukumbusha kwamba sisi tukionekana mbele yako huwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwemo vyombo vya moto. Maana yake bima kwa ajili ya vyombo vya moto utaipata MJN, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, inapatikana bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya ukandarasi na bima kwa ajili ya biashara yako pia utaipata MJN, ambao hawa wanapatikana makao yao makuu Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale na hapo jijini Dar es Salaam. Lakini ukitaka kupata bima kwa urahisi zaidi, fika kwa mawakala wa bima wa MJN wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi ya ukubwa, wanakupa bima ndani ya masaa 24. Na huku mkono wa kushoto tukiwa na Kauga Kanzu Classic, huyu anatupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume, naye anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, Mtoa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma anapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji, Ubaya Ubwela season 2, ninyi ndio mmeanza na ile pigwa kichwani.
Wewe
Mmepigwa nyie kichwani mapema kabisa. Mechi ya kwanza Young Africa inaanza kufungua msimu, mmekufa chuma 1-0 kwa mara 6 mfululizo Miraji. Kwa mara 6 mfululizo Miraji.
unajua subiri nikwambie kitu Chagamba. Yaani Chagamba mimi naijua Simba kuliko wewe unavyoijua Simba.
Sawa, lakini ni kwa mara 6 ndio.
Sijui unanielewa eh? Na mimi nilikwambia Chagamba, hizi nazimbata. Hizi sijui karanga.
Ndio.
Hizi sijui mkongo.
Ndio.
Chagamba
Lakini Miraji, tuzungumze dakika 90 ambazo tumezishuhudia.
Chagamba.
Young Africa anakuwa ni bingwa wa ngao kwa mwaka 2025 msimu 2026. Dakika 90 ambazo tumezishuhudia mimi na wewe. Miraji, ulitarajia kwanza kuna kitu kocha alikificha. Kuna kodi alizificha, akatuambia kuna mchezaji ambaye ni injured, hatimaye tukamuona uwanjani. Tuanze na kile ambacho tumekiona dakika 90 Miraji. Timu yako umeiona, Young Africa pia umewaona. Una lipi la kuzungumza? Kwanza tuanzie hapo.
Yaani kwa mara ya kwanza katika dabi 6 mfululizo leo ndo nimeiona Yanga imecheza chini kuliko Yanga ambazo walizitufunga mara 6.
Ndio.
Yanga sikatufunga mara 6.
Ndio.
Yaani katika mara 5 Yanga walicheza kwenye ubora kuliko hii mara 6.
Hii mara 6 manake walikuwa wako chini.
Yeah. Kwa hiyo kama tumemkosa kumfunga huyu Yanga huyu wa leo, Chagamba, hatuna timu tena ya kumfunga Yanga.
Aliyekuwepo chini. Kwa nini Miraji unasema
Kwa sasa tusipoteze focus yoyote. Yanga atumwezi.
Amumuwezi.
Tusipoteze focus yoyote.
Focus yoyote.
Asifukuzwe kocha, asilaumiwe mchezaji yoyote. Sijui unanielewa?
Ndio.
Tuangalie michezo iliyobaki.
Na michuano iliyobaki.
Tunaenda kucheza vipi? Lakini tunapokutana na Yanga, Chagamba, asilimia ushindi eka 0. Sasa Chagamba, Yanga leo unaikosa, unataka kuifunga Yanga gani?
Yanga hii ambayo mbele kama ilikuwa imekufa hivi.
Pacome kilichomuokoa ni goli.
Na kuna save ambayo alipiga
Mzize kama ndo anaenda kufanya usajili leo, utoie lako.
yule pale Mzinze.
Ecua unamuona kabisa ni mchezaji ambaye kweli kastahili kuingia sabu.
Ndio.
Chini. Sijui unanielewa? Yaani leo mchezaji ambaye Yanga kacheza kwa 100%, Diarra na Azizi Andambwile.
Ndio walocheza kwa 100%.
Yaani Diarra na Azizi Andambwile mpaka Israeli Mwenda leo chini. Yaani leo Mpanzu angekuwa kwenye form kidogo tu. Chagamba kwa Mwenda palikuwa yani zaidi ya pengo. Yaani 90% wachezaji wa Yanga leo wamecheza chini ya kiwango, chini ya kiwango. Sasa Chagamba, kama unaikosa Yanga ile, unataka kuifunga Yanga gani?
Miraji, unamaanisha nini ukisema kwamba walikuwa chini ya kiwango, chini ya kiwango?
Chagamba, huwezi ukatengeneza nafasi zaidi ya 5 kwa Yanga, alafu unashindwa kutumia hata moja. Nafasi hiyo ukiangalia kwenye dabi zilizopita wakupi nafasi 5. Unapata moja tena kwa bahati mbaya. Dabi inayofuata upati kabisa. Dabi ya leo tumetengeneza nafasi 5. Nafasi 5. Kuna nafasi zingine kweli unamsifu Diarra alikuwa kwenye ubora, lakini zipo nafasi ambazo Chagamba unaona kabisa Chagamba sisi tumekosa umakini.
Ulikuwa unaona hii kabisa ilikuwa goli. Kuna nafasi zimenyanyua wana Simba Miraji.
Chagamba tumeikosa Yanga ya leo. Yanga tumuwezi.
Yaani kama mmeikosa hii ya leo.
Yanga hatumuwezi.
Hata suluhu Miraji.
Nakwambiaje Chagamba? Sasa Chagamba, yani tuna kitu gani cha kujitetea? Kwa sababu tumeenda kucheza na kocha ambaye Yanga haijui.
Ndio.
Sijui no, ukimcheki leo, ukimcheki bwana Roman leo kwa kuonesha kabisa kama Yanga haijui.
Ndio. Roman
Ndio maana kaipanga ile Yanga ambayo ya misimu iliyoisha.
haifahamu. Ilicheza msimu uliopita.
Umeona? Ambayo ilikuwa inaleta matokeo.
Hakutaka kuchanganya kete.
Yani Kete kaenda kuchanganya kwa Andambwile kwa sababu Alidi Aucho hayupo.
Hayupo.
Ndio kaenda kumweka Andambwile. Lakini walobaki wote. Na angalia hata sabu zake alikuwa anazoingia. Anaingia sabu za uoga. Anamweka huyu anasikilizia kawaka. Anamweka huyu anasikilizia kawaka. Yaani bado. Sasa kama tumeshindwa kumfunga Roman, Yanga yake haijui. Unataka kumfunga Roman kipindi Yanga anaijua? Baba.
Maana yake Miraji ni kwamba
Ndio maana mimi Simba Day nilikuwa nashangilia sana. Wewe ulikuwa unashindwa kunielewa, nikamwambia Chagamba. Yaani Chagamba ukipata nafasi ya furaha, Chagamba onesha kama una furaha. Ila ni hatari kwenda kuonesha wapi unapopatia furaha. Lakini furaha yako ioneshe. Ndio maana mimi Simba Day nilionesha furaha yangu kwa sababu nilikuwa najua. Umeona?
Michuano ikianza.
Yaani ikianza tu michuano ya TFF tuna bodi ya ligi pia. Vilio.
Miraji, leo Miraji tuzungumze, mmeshindwa wapi?
Sinaelewa Chagamba.
Mmefeli wapi Miraji?
Yaani Chagamba nikwambie kitu kimoja. Kuna wachezaji tunawapa ukubwa sana.
Na hapa ukubwa.
Ukimwangalia Kante na Conte, baba mmoja mama mmoja.
Kwa nini Miraji?
Wale ni wachezaji ambao wanahitaji muda na nafasi.
Na nafasi
Yaani wale kama uwapi nafasi na muda, unawaenda kuwaua kabisa.
wanapotea. Ni kweli Miraji, nakubaliana na wewe.
Ni wachezaji ambao wako chini sana, chini sana. Yaani ule Kante cha kwanza ni mzito. Sijui unaelewa, cha kwanza ni mzito. Ushaelewa? Afu cha pili vile vile hana ubunifu kwenye kukaba.
Hana ubunifu kwenye kukaba.
Hana ubunifu kwenye kukaba, hata kwenye kuiendesha timu. Unaona? Yaani ni mzuri kwenye kupiga mipira mirefu, lakini ile tusogee ile kama anavyosogeaga labda Lidi Aucho au Mudathiri haya, Chagamba bado.
Bado.
Sasa sijajua ni pressure ya mechi
Labda mechi ambayo imeanza ni kubwa.
au alikuwa kweli ana injury labda kafosiwa acheze, sijui unanielewa eh? Lakini kwa kiwango alichokionesha leo na kwa sifa ambazo tulikuwa tunazompa, Chagamba ni vitu viwili tofauti.
Lakini Miraji, mimi natamani kujua, yani Simba hii imefeli wapi haswa? Kwa sababu nimeona kama
Chagamba, kitu ambacho tulichofeli kuto kutumia nafasi. Kwa sababu Chagamba, Yanga walivyoanza walianza juu.
nafasi.
Umeona? Walianza juu. Umeona sisi ni Yanga tuna matokeo mazuri. Lazima tuingie kwa kuwashambulia Simba kwa sababu wao lazima watakuwa na pressure ya matokeo. Lakini sisi ile pressure tuliweza kuimeza, umeona, mapema. Na tuliimeza vipi? Yaani tulihakikisha Pacome, sijui unanielewa, atembei umbali mrefu kwa sababu ni hatari sana Pacome ukimwacha kutembea kwenye umbali mrefu.
Atakudhuru.
Kwa sababu Pacome akitembea kwenye umbali mrefu, Yanga lazima atanue uwanja.
Sawa sawa.
Umeona? Na akitanua uwanja, sijui unanielewa, lazima Chagamba gap libaki kubwa kwa sababu wewe lazima uende katika sehemu ambazo unaona kabisa mpira unaweza ukapita hapa, ukazibe mashimo.
Ndio.
Sasa kitendo cha kuziba mashimo Pacome lazima kusogelee. Kwa sababu ni mchezaji ambaye Chagamba anajua kupiga pasi za mwisho, anajua kupiga mbali, anajua kupiga chenga.
Ndio.
Sasa wewe ukienda kuziba yale mapengo, Pacome ndio kitu ambacho anakihitaji yeye. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulianza kumuini Pacome. Tunamuini vipi Pacome? Yusuf Kagoma, hakikisha Pacome atembelee kwenye umbali mrefu. Yusuf Kagoma hilo jambo aliliweza.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kitu cha pili, Pacome lazima atoe msaada kwa Shadrack Kiboka kipindi cha kwanza.
Kaangalie kipindi cha kwanza Pacome kamsaidia sana Shadrack Kiboka. Na kwa nini alimsaidia Shadrack Kiboka? Shadrack Kiboka alikuwa anaenda kufinyia sana ndani kwenda kumsaidia Andambwile. Sisi baada kuiweza kuimeza ile pressure ya Yanga dakika za mwanzo, tukauchukua mchezo. Sasa siku zote kwenye mpira kwa mtu yote ambaye anajiamini, umeona, ukimeza dakika za mwanzo mizani kibaki level, lazima Chagamba awe na panic.
Lazima awe na panic.
Lazima awe na paniki. Ndio maana unaona kabisa wakina Shadrack Kiboka kadi walizochukua, wakina Dickson Job wanaenda kulalamika sana kwa refa, lafu tunazochezea, lafu ambazo tunachoseza sizo sahihi. Umeona kina Kibu wanajidondosha tu. Umeona, lakini wala hatuwachezei lafu. Ukija kuangalia wanachezewa kweli lafu, ile ni pressure. Kwa nini Simba wameweza kutuini mapema? Ushansoma? Kwa hiyo Shadrack Kiboka alikuwa anaenda kufinyia ndani kwenda kumsaidia Andambwile. Kwa sababu si ndani tulikopo tupo vizuri.
Ndio.
Ushansoma? Ukija kuangalia nani, angalia Jean Charles au alivyokuwa anaiendesha timu. Leo kajitahidi sana kwenye kuiendesha timu. Sijui na mwangalie Dese Mukwala alikuwa anaweza kumkimbia Dickson Job kwenda kumkimbia Ibrahim Bacca, alikuwa anawavuta pembeni ili mradi watu wapite ndani.
Ndio.
Na kweli tuliweza kufanya iko kitu.
Sawa sawa.
Akiingia ndani ukimwangalia Dese alikuwa mtulivu kwenye kupiga pasi za mwisho. Maana yake anaenda hewani anampa pasi ya mwisho Shomari Kapombe. Anashindwa kuonesha utulivu. Ushasoma? Jean Charles Ahoua anakuwa yupo free. Umeona? Kama angalia Ibrahim Bacca yuko wapi, anakimbia na Dese. Anaenda kupiga pasi ya ndani. Umeona? Anapiga pasi ya ndani. Kibu onesha utulivu.
Ndio.
Anashindwa kuonesha utulivu. Kwa hiyo kitu kikubwa tuliweza kuwawini Yanga. Umeona? Kwa msaada ulikopo unatoka kwa Dese, kukimbia kwenye baadhi ya maeneo na alikuwa mtulivu anapokuwa na mpira. Umeona? Ibrahim Bacca anapoondoka tuna gap kubwa. Umeona? Azizi Andambwile dabi yake ya kwanza anapewa.
Ni kweli.
Kwa hiyo alikuwa mwanzo bado alikuwa na pressure kipindi ambacho sisi tumeushika mchezo. Tunatumia vipi nafasi? Tunawapagaisha vipi Yanga? Tunaonesha vipi utulivu? Manake lazima tupate goli la mapema.
Ndio.
Tumeshindwa kupata goli la mapema.
Goli la mapema.
Angalia nafasi tulizozitengeneza. Chagamba, mchezo kama ule usitarajie kama utaushika kwa vipindi vyote viwili. Ile ni dabi. Ukishika kipindi cha kwanza ukipata nafasi, tumia.
Kwa sababu hujui kipindi cha pili.
Maana yake kuna vitu viwili unavitengeneza. Cha kwanza unatengeneza kwanza kujiamini.
Ndio. Ndio.
Umeona? Cha pili unaenda kuvuruga mifumo ya wapinzani wako.
Na mipango yao.
Umeona? Kwa sababu wao hawajazoea. Umeona? Hawa Simba kuonesha utulivu na kupata goli la mapema kabla yetu sisi. Kwa hiyo lazima wacheze kwa panic. Na ukija kuangalia tayari washachukua kadi. Nini kinaenda kutokea? Maana yake ni madhara makubwa. Mnaweza mkaongeza goli la pili mpaka la tatu. Tumeshindwa kutumia nafasi. Yanga ipo chini. Mwangalia Andambwile. Kila sehemu anakwenda. Shadrack Kiboka anaenda kuleta usaidizi zaidi. Mudathiri haya anashindwa kuisogeza timu juu kwa sababu gani? Azizi Andambwile sio mchezaji ambaye anaweza kuiendesha Yanga kwenye idara mbili.
Ndio.
Maana kwenye idara ya kuchukua mpira nyuma na kuupeleka mbele.
Kwenye idara ya ulinzi.
Umeona? Na idara ya kunusa hatari pale wanaposhambuliwa.
Na kwenye
Kwa hiyo kwenye idara moja alifeli kuchukua mpira nyuma kuupeleka mbele, ila kwenye idara ya kusubiri kunusa hatari, bwa mdogo leo alicheza kwa 80% kwenye ubora uliokuwa mkubwa kabisa.
ya kusubiri mashambulizi kunusa hatari alikuwa vizuri.
Tofauti na Khalid Aucho. Vyote nakupa. Kuichukua timu nyuma kwenda kushambulia.
Na kuipeleka mbele na kunusa hatari kabla hatari haijafika.
Umeona? Na kunusa hatari. Sasa Andambwile ni kitu ambacho alikuwa anafeli. Umeona, kuichukua timu nyuma kuipeleka mbele kwa utulivu. Umeona? Iko alifeli, ndio maana unamkuta Shadrack Kiboka alikuwa sasa yeye anasogea. Anasogea. Mudathiri haya kwa apati riziki ambazo zinazotakiwa. Maana yake Andambwile kama alikuwa na uwezo kuchukua timu nyuma kama Khalid Aucho kuisogeza mbele, muda ndio vitu ambavyo anavyovihitaji yeye sasa pale. Pacome sasa ndio vitu ambavyo anavyochekelea yeye, anakuwa yupo free sasa. Kushoto anaenda, kulia anaenda.
Kulia anaenda, katikati anapita.
Ndio maana ya kwa hiyo ukija kuangalia kwenye upande wa midfield Yanga kwenye kuchezesha timu yao kutoka chini kwenda mbele, Yanga bado wana shida kubwa sana, na katika timu ambayo inaomba dirisha dogo lifunguliwe, umeona kwenda kuziba nafasi ya namba 6, Yanga namba 1.
Ili kwa mtihani kuziba nafasi. Nikimaanisha kwamba anataka kumrudisha kijana.
Nani? Khalid Aucho.
Ndio.
Khalid Aucho anaweza karudi pale Jangwani kama hali itakuwa vile. Khalid Aucho anaweza karudi, lakini kuna wachezaji ambao wanahitaji umeona kupewa nafasi. Mimi nimekwambia Chagamba, michezo miwili aliyocheza Azizi Andambwile kaenda kuonesha ni mchezaji wa aina mbaya, mchezaji wa aina gani.
Ndio. Kigali pamoja na hapa leo.
Nenda kwa Kigali kakague na Yanga Day.
Na Yanga Day ndio.
Kakague na Yanga Day. Yaani mimi sikuwa na hofu Azizi Andambwile kuanza mchezo wa leo.
Ukuwa na hofu.
Sikuwa na hofu.
Pamoja na majina makubwa ambayo yamekuja pale.
Yaani mimi sikuwa na hofu, yani sikuwa na hofu kabisa Azizi Andambwile yaani kwenda kuanza kwenye ule mchezo. Kwa Chagamba, uwanja wa mazoezi, uwanja wa mechi, hauongopi.
Utakachokionyesha mazoezini kitaonekana kwenye mechi.
Ya, wewe ni kitu ambacho utachoenda kuonesha mazoezini, ukienda kuonesha kwenye mechi, kila mchezo utacheza. Azizi Andambwile no doubt leo. Yaani kwangu mimi ukiniambia man of the match, Ukimkosa Diarra, mpe Azizi Andambwile.
Man of the match kwa Miraji kama sio Diarra ni Azizi Andambwile. Miraji, turudi kwenye mtu ambaye amechukua vichwa vya habari vikubwa sana leo kabla hata mchezo haujatamatika. Beki De Rock tumemuona leo.
Mchuma.
Mtu chuma.
Sura sio roho.
Umeiona kazi ya sura?
Sura sio roho.
Kwamba sura sio roho.
Sura sio roho.
Yule mchezaji Miraji.
Chagamba kile kiumbe, kile kiumbe Chagamba. Shida yetu ni ile ile Chagamba.
Ndio.
Hatunaga utulivu kwenye kukaba kwenye matukio madogo.
Ndio.
Unajua ile tukio ambalo tunaenda kufungwa goli ni tukio dogo.
Ndio.
Alafu angalia, si tupo watu sita, Yanga wapo watu watatu.
Kile kitu ngoja Miraji, ngoja.
Yanga wameenda kutuzuru.
Ngoja Miraji. Hiyo kauli umeizungumza mara nyingi ya kwamba Young African wanaweza kawa wawili, nyie mkajaza timu nyuma
Wale jamaa wanajua kucheza dabi wale. Wale jamaa wanajua kucheza dabi.
Kwa nini Miraji?
Wale jamaa wanajua kucheza dabi Chagamba. Yaani Chagamba ukiacha unafiki wanajua kucheza dabi. Yaani leo Yanga kacheza kama ngamia kwenye jangwa. Kwa hali aliyopita nayo kipindi cha kwanza, Chagamba, hali ile tukipita nayo sisi saba.
Zingekuwa nyingi.
Saba.
Wallahi Miraji nakubaliana wewe.
Mimi nakwambia leo Yanga kacheza kama ngamia kwenye jangwa kipindi cha kwanza.
Hali ngumu.
Hali ngumu.
Mpaka unasema huyu mbona kama sasa hivi huyu?
Lakini ngamia ombi maji wala ombi chakula. Wala asemi bwana huo mzigo ulikopo juu mzito. Mdogo mdogo.
Ushusheni.
Mpaka kaitafuta hivi.
Akasema ngoja tukawasikilize kwanza wazee.
Chagamba, wale jamaa baba tumewakosa. Wale hatuwawezi.
Wewe Miraji tukubaliane na
Yaani sasa hivi Chagamba si tusahau. Tusitoke kwenye focus kwa mchezo wote. Umeona, kuhusu Yanga tusahau, wale hatuwawezi. Kama tumeshindwa kuifunga Yanga ya leo.
Ambayo kila mmoja anaamini hata
Ushasoma? Yaani Roman unamuona kabisa Yanga haijui. Yaani unaona kabisa Yanga haijui. Usijui unanielewa? Fadu hana. Umeona hana cha ziada kuhusu mchezo wa leo. Kikubwa tuangalie michezo inayofuata.
Ngoja kwanza.
Nafasi tumepata. Umeona tumeshindwa kuzitumia.
Ndio.
Kiungo tulikamata. Huwezi ukakamata kiungo kwa muda wote. Ile mchezo mkubwa.
Kwa sababu hata wao wanaona, wewe unavyoona kwamba umemkamata naye anajua nimekamatika.
Ule mchezo mkubwa. Hivyo Chagamba Yanga tukamate vile kipindi cha kwanza anakosa kutupa mbili. Yaani Yanga ikikukamata vile kama tulivyomkamata sisi kipindi cha kwanza, yaani kakukosa kakuonea huruma, familia.
Tatu kipindi cha kwanza.
Umeona jazi lisitoboke ndo anakupa mbili.
Miraji hapo wanaolalamika mbili.
Ndo anakupa hizi. Chagamba mchezo minne mfululizo hatujapata goli. Mpaka Yanga hii, mpaka Yanga hii.
Amjui hata ile offside.
Chagamba leo Yanga, Yanga leo amecheza chini sana. Haki ya Mungu nakwambia.
Miraji.
Hakuna, yani nakwambiaje Chagamba? Yani Sekua, si Dumbia, si Musa Balakonte, si Pacome, si Prince Dube, si Mzize. Yanga amecheza chini sana. Lakini ukitaka kuamini Yanga wanajua kucheza dabi, Chagamba wamepata matokeo.
Kwa Miraji tunadependa kwamba Yanga ni wakatili. Kwenye goli ni wakatili.
Wamekuja watatu, si tupo sita. Chagamba si tuna shida. Yaani vitu vidogo vidogo tu ndo vinatuko, yani ndo vitu ambavyo vinatuletea madhara. Kwa sababu Chagamba, angalia ile tukio kubwa lilaekua, angalia utulivu tulienda kufanya. Lakini angalia tukio ambalo tunaenda kuruhusu goli.
Wakati ile alikuwa kila mmoja.
Tukio la kawaida ni dogo, afu tupo watu wengi. Tupo watu wengi, watu wameenda kuvamiana Chagamba kama bodaboda vile. Na daladala za mbande zimeenda kugusana. Buu, watu wote chini.
Miraji tuna
Mwamba anaokota mali anapasia tu. Mechi imeisha, mimi goli lilivyoingia tu mechi imeisha. Chagamba, mimi nikikwambia sendi taifa nisikilize.
Lakini Miraji kuna wengine nakuelewa.
Kwanza unanielewa? Nikikwambia mimi sendi taifa nisikilize. Chagamba, kiukweli mimi nimechoka kufungwa na Yanga.
Wewe umechoka.
Ehe, ndio maana hata leo uwanjani sijaenda.
Yaani wewe hizi kaskasi za Yanga uzitaki.
Ehe, mimi sitaki.
Utaenda Miraji wanaolalamika ya kwamba refa hakuwa upande wenu pia.
Chagamba, ukisema refa kuwa upande wetu pia, ao Yanga ndo na malalamiko mengi kuliko sisi.
Kuhusiana na refa huyo.
Yaani ukisema refa hakuwa upande wetu, ao Yanga ndo na malalamiko mengi kuliko sisi.
Kwa hiyo unamaliza kwamba hata refa pia alikuwa upande wenu kimtindo.
Refa alikuwa yupo sawa tu Chagamba.
Ila sema tu.
Sawa. Ya. Mimi naona tu kwenye mitandao goma lishaanza kutrendi, oh sijui ile goli na ukakao.
Ila offside.
Mimi sijapata marudio ya kujiridhisha. Lakini kabla hujagusa lile goli Chagamba, si tumetengeza nafasi ngapi?
Nyingi mno.
Pata picha zile nafasi au ule mchezo kipindi cha kwanza wangeushika Yanga.
Miraji leo zingerudi tano.
Ingekuwaje?
Tano zingerudi.
Ingekuwaje? Chagamba ingekuwaje?
Tano zingerudi. Tano zingerudi Miraji.
Chagamba wewe acha mwanangu.
Miraji kuna nimemwona
Hapo eti imefika hatua tusharuhusu goli. Si ndio? Tusharuhusu goli.
Goli.
Chuma ishafika dakika 70 mpaka dakika 80. Yaani sisi ndio tunaenda kushambulia wachache kuliko hao wenye goli. Yaani tunakwenda watu watatu, Yanga wapo watu 7 6.
Miraji, si watu wanaongeza
Sasa Yanga wapo watu 7 6 utawafungaje?
Si ndio watu wanarudisha umakini kwamba hata
Wao utawafungaje? Wana gesti 1 umeshindwa kufunga. Ndio utawafunga, utawafungua akiwa 6 7.
Miraji, kuna watu wanataka kufahamu hizo nafasi unazozungumzia za wazi zilikuwa ni zipi?
Kwa nini nafasi ya Kibu hujaiona? Kwa nini mpira hujaangalia wewe?
Mimi nimeiona ile, lakini kuna watu hawakuona mpira.
Afu wewe mnafiki wewe.
Kuna watu hawajauangalia Miraji.
Wewe mnafiki sana wewe.
Wanauliza hizo nafasi za wazi.
Wewe Akibu hujaiona? Ya Shomari Kapombe hujaiona?
Miraji.
Ya Blazaki Hamza hujaiona?
Hiyo nimeiona.
Ya Maema hujaiona ile? Maema sikashindwa kufanya utulivu tu, ndani kuna watu wangapi? Kashindwa kufanya utulivu tu. Ndio maana mwangalia hata Andambwile alikuwa analalamika kashafanya kosa. Yaani kwa mchezaji pale mwenye mchezaji mkatili, ile ni goli. Mwangalia Andambwile, kakirudie kile kipande. Maema kashindwa kufanya utulivu. Ule mpira wala sio kwa Eda. Umeona ule mpira uko yaani ulikuwa unaweza ukautuliza ukaupiga kwa mgweni kivyovyote.
Sasa Miraji, mimi na swali langu la mwisho sasa. Ndo wewe sasa nikurudishe kama shabiki wa Simba mara 6 mfululizo. Kwako unajisikiaje kwa mara ya 6 unapoteza dabi hiyo hiyo ambayo kila siku hiyo timu huwa unaizungumzia? Kwako, yani kwako unaibebaje?
Chagamba, kiukweli mimi kile kinyongo ambacho cha kufungwa na Yanga ambacho yani ukipoteza mchezo kinauma, mimi kiukweli sasa hivi hata sina.
Hata hauna.
Yani hata sina. Yani daraja alilokuwa nalo Yanga kucheza dabi na sisi, ni mbingu na ardhi.
Madaraja mawili tofauti na ardhi.
Mbingu na ardhi. Chagamba, mimi toka nianze kushangilia mpira nikiwa na akili yangu sijawahi kushuhudia Yanga tukimfunga mara 4 mfululizo.
Yani ile moja mbili za kufuatana.
2 3 4 sijawahi kushuhudia.
Sasa yeye amehesabu 6.
Umeona? Na nimeshuhudia Simba ya moto. Sijui unanielewa? Simba ya moto. Hata hiyo watu wanasema Yanga tushie kumfungaga miaka 7 mfululizo.
Na haikuwa back to back.
Haikuwa back to back, kulikuwa kuna suluhu mo. Chagamba 6, na katika 6 humo kuna kila aina ya dozi. Na katika 6 humo kuna manunguniko ya hatari. Chagamba michezo minne unashindwa kupata goli hata moja.
Hata offside likakataliwa.
Goli hata moja michezo minne mfululizo.
Miraji, mbona nyingi? Mbona nyingi?
Mimi nilisema hizo karanga, hizo mbata. Umeona?
Wameonye
Huo mkongo. Hayo maneno yaendane na vitendo. Sisi Chagamba vitendo zero.
Miraji, tunarudi pale pale ya kwamba kichwa.
Kelele hapa, kelele hapa, vitendo zero.
Lakini Miraji,
Usiwaamini mashabiki wa Simba.
si ulikuwa
Nisikilize mimi nakwambia Chagamba. Nisikilize nachokwambia.
Ndio.
Usipende kuwaamini mashabiki wa Simba kwa kila anachokiongea.
Kwa nini?
Maandalizi zero.
Lakini Miraji, si uliwaambia tarehe 10?
Maandalizi shida ukiongea tafsiri zinakuja tofauti. Chagamba inafika hatua leo mpaka uwanjani tunashindwa kwenda, tunajua kabisa. Wewe, mi mchezo niliujua kitambo tunaenda kupoteza. Unafikiri mimi nilivyoisikia ile kauli ya injinia tu, tutacheza hizi tarehe 16 kuna mtu tunataka tukamshughulikie. Na mimi nikaongea Chagamba yule achekeshi. Simba noma, wengine tutapiga, lakini Yanga na daraja lake.
Bado sana.
Bado.
Bado sana Miraji. Yaani bado.
Yanga hii ya leo. Yaani Yanga ndo katuonesha yeye kila, yani yeye, yani yeye.
Hata wewe mbovu vipi? Hata wewe mbovu vipi?
Yeye anakiamka. Simba mlete. Kabakiwa usingizini. Tukija sisi na mbata zetu tunatupia tu.
Ili mradi avae jezi.
Mikaranga midini. Mimi nilisema tutaenda kutafuta vyoo vya kulipia. Tumeenda kutafuta vyoo vya kulipia sasa. Kwa dharura vitu vishafika kichwani. Sasa hatua mwisho tunatafuta vyoo vya kulipia. Watu washapiga huko kichwani sasa Simba watu wametaka kichwa, wanataka kichwa kipi? Haya. Haya, tunajibu nini sasa?
Lakini Miraji, niseme ule ukweli, sijui mashabiki wa Simba watakuwa na hali gani, lakini mpaka hivi sasa
Hali gani vipi Chagamba? Hali gani vipi? Hali gani vipi? Hali gani vipi?
Hali ni mbaya.
Chagamba, hata kama huyo anataka kuleta unafiki lakini moyoni mwake anaumia.
Anaumia.
Kufungwa mara 6 na Yanga si masiala. Ukimwona mshabiki wote wa Simba anakwambia bwana mimi kufungwa mara 6 na kwa Yanga, muona naona fresh tu Yanga sijui wanatubahatisha, hiyo sio kweli.
Sio kubahatisha.
Chagamba sasa hivi kinachotakiwa ile ganzi ile, ushansoma izidi kuwa ganzi, uchukulie kawaida. Yaani manake yale maumivu yale wewe achukulie kawaida, sio kama tumii. Ushansoma, sio kama Hatumii. Chagamba, mimi kama ningekuwa siumii uwanjani ningeenda. Lakini kwa nini nimeshindwa kwenda uwanjani?
Yale maumivu hujataka kuyabebea kule.
Chagamba, inakuwaje Yanga anatufunga tena na kabidhiwa kombe mbele yetu? Ligi imeisha, kakabidhiwa kombe mbele yetu.
Mechi iliyopita hiyo
Ligi inaanza anakabidhiwa kombe mbele yetu. Chagamba, maumivu hayo umekuwa binadamu aina gani?
ya kuweza kuyahendo
Yaani nafika hatua leo hii, yani imefika hatua leo hii, yani Azam ndo kama mpinzani sahihi wa Yanga kuliko sisi Simba.
wa Yanga. Lakini Miraji, kwa hiyo mechi ya utani sasa hivi ibakie mdomoni.
Mechi ya utani Azam na Yanga tu sasa hivi.
Ndio mtani sahihi.
Yaani sisi sasa hivi tukikutana na Yanga tujue kabisa kama pointi 3 tunazipeleka, kama kombe ngao tunalipeleka. Yanga hii ya leo Pacome kaenda kuonekana goli tu Chagamba, lakini Pacome unaona kabisa mirija ya leo ilikataa kabisa. Roman haijui Yanga yake. Sasa Roman akija kuijua Yanga yake.
Tutamatishe Miraji. Zungumza na wana Simba wale wale.
Familia, wala tusitoke kwenye focus.
Ndio.
Tusitoke kwenye focus. Tarehe 20 tuna mchezo mgumu.
Mashindano bado yapo.
Tuiombee dua timu yetu, twende tukapate matokeo Gaborone. Mechi inachezwa Francistown. Twende Francistown tukapate matokeo, turudi Benjamin Mkapa na tushapigwa bani. Tushapigwa bani. Na wala tusisingizie wala fujo sio Simba. Sumeiona tamasha la leo, tamasha la Simba Day.
Nimeiona hiyo, nimeiona.
Watu wanapigana, mashabiki wa Simba, mimi naye tupo pembeni pa.
Ni kweli.
Na wale ni Simba. Sasa kama sisi wenyewe kwenye sherehe yetu tunapigana, unaweza kukataa ile mechi tuliofungiwa sio sisi?
Ni nyie kweli.
Ni sisi. Mpaka nidhamu tunakosa. Nidhamu ya mpira tunakosa. Chagamba, mimi ukitaka kuniuzi, yani sehemu kokote tukienda, yani wewe Chagamba kuwa mkorofi. Yani hiyo sehemu mimi nitaondoka hata bila kukuaga. Nitaondoka bila kukuaga Chagamba.
Bila kuaga.
Mimi ni mtu wa fair. Tunapopoteza kuna kurushiana ngumi, tunatakiwa tujue tumepoteza wapi. Tujue tumepoteza wapi.
Wapi?
Sasa ukirusha ngumi inasaidia nini? Simba Day wenyewe tumeonesha kama sisi ni watu aina gani. Pale watu walipokuwa wanapigana, si ndio tulipikaa mimi na wewe pembeni.
Ndio pale pale walikokuwa hapa.
Wale sio mashabiki wa Simba. Sasa kama sisi wenyewe kwenye sherehe yetu tunapigana, haya kwenye ile tukio tuliofungiwa, unataka kutuambia sio sisi?
Wale wenyewe.
Chagamba, maneno yaendane na vitendo.
Na vite. Mimi nakumbuka kauli.
Tusitoke kwenye focus. Asifukuzwe kocha, asifukuzwe mtu yoyote, tusionekane duka, si ndio?
Asifukuzwe mchezaji lisionekane duka.
Si Simba noma, si Simba noma.
Ndio.
Acha tuendelee kuombea dua, tuoneshe noma. Nasikiliza, kama tunahitaji kikombe chochote cha hapa ndani, mimi naomba akili yetu tusiiweke kwa 100%, kwa sababu tutakuja kufukuza kocha, tutakuja kufukuza wachezaji, tutakuja kufukuza baadhi ya viongozi ambao wapo sahihi kabisa kwenye uongozi wa Simba.
Kwa nini? Unamaanisha nini mimi?
Sasa Chagamba, kama unashindwa kumfunga Yanga utachukua kikombe gani hapa ndani?
Kwa sababu ndio unashindana naye katika kila kombe.
Utachukua kikombe gani?
Mtihani.
Utachukua kikombe gani? Kwa sababu ligi hii unaijua kabisa hii ya Simba na Yanga. Au wengine wote wasindikizaji tu wanaenda kuleta mona balance tu ya mizani.
Wasindikizaji. Hamasa.
Mona Yanga hata kama akipoteza pointi 3 kwa Mtibwa, anajua pointi 3 anaweza kuzichukua wapi.
Ndio.
Wewe atakupigisha shoti kwa Namungo, utasuluhu, mkenda kukutana wenyewe kwa wenyewe, ligi inaenda kuamua. Sasa kama unaishindwa Yanga hii utaenda kuamua kwa Yanga. Kwa Yanga ishamaliza mzunguko wa kwanza wa ligi.
Kama umejaribu kumkariri Miraji mara moja Che Guevara, mimi namuita X Factor. Aliwahi kuzungumza mapema sana, sema labda hukuwahi kukariri ya kwamba Yanga wanajua kuzicheza dabi na wanavyozungumza kwamba kuna mtu atamshughulikia hawachekeshi. Limetamatika leo pale Estadio di Benjamin Mkapa, Young African akiondoka ni bingwa wa ngao ya 2025 2026. Young African akimaliza msimu uliopita kwa kumfunga Simba na kuchukua ubingwa wa ligi kuu, na anaanza msimu huu kwa kumfunga Simba na kuchukua ubingwa wa ngao kwa mechi moja. Nikukumbusha kwamba tuko tunawezeshwa na MJ Insurance ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako zote tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi. Na mbinu rahisi ya kupata bima kutoka MJ ni kumsogelea wakala wa MJ anayepatikana Tanzania nzima pamoja na visiwa Zanzibar. Huyu akiwa anakupa bima katika masaa 24, nikimaanisha muda ambao unautaka wewe. Lakini vile vile usisahau ya kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao hawa ama wanakupa mavazi nadhifu kabisa ya Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume peke yao. Makao yao makuu yakipatikana jijini Dar es Salaam, Ilala, Mtoa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale watoto wa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Nikukumbushe, nikurudisha nyuma kidogo, ni kwamba MJ ni makao yako makuu yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale.